Kama ndo mwanzo tu unajumuika nasi angani, ni siku ya Jumamosi, mikiki mikiki, tayari tumemula ng'ombe nusu. Tunaingia katika kipindi cha pili hiki ambacho ni muhimu kwelikweli. Toto Arege yuko katika maeneo ya Ngara hapa jijini Nairobi, ambapo linafanyika dimba la wachezaji ambao umri wao hujapita miaka 15. Amekuwa akipasha pasha misuli moto. Toto Arege, uwanjani wako.
Na Makori, katika timu ya taifa ya wachezaji wasiozidi miaka 15, Emerging Stars na Emerging Starlets, Kenya haijakuwa ikifanya vizuri katika mashindano hayo. Na mwaka jana kikosi ambacho kiliwakilisha Kenya katika mashindano hayo ya shule za upili, Kenya haikufanya vizuri, na majirani zetu Uganda na Tanzania wamekuwa wakifanya vizuri, wamekuwa wakitubandua nje ya mashindano hayo. Nyuma yangu ni wachezaji wasiozidi miaka 15, wachezaji mseto, vulana na wasichana ambao wananoa misuli na wamepewa nafasi ya kuonyesha talanta zao. Na hivi sasa nitakuwa naungana na mwanzilishi wa mashindano haya ambayo yanafanyika kwa mara ya kwanza, atueleze ni kwa nini amechagua kuanzisha mashindano ambayo ni ya wachezaji wasiozidi miaka 15. Karibu, hii ni Mbashara Mikiki Mikiki. Naomba uanze kwa kujitambulisha, alafu utuelezee mbona ulianzisha mashindano haya.
Okay, kwa majina naitwa Faisal Mohamed. Nimeanzisha hizi mchezo kwa sababu watoto wenye wako under 15 hao hawapati opportunities mingi ya kushowcase their talents. We have so many academies, people just train. So tumeonelea ya kwamba it is high time we have such competitions, especially during holidays, because most mara mingi watoto wako shule. Since watoto wako shule mara mingi, so tumeamua at least tutafute something common, something ambayo inaweza fanya hawa watoto wakuwe na kitu ya kuona. At least wanajua every holiday there is that place that we go, na tuna compete na other people, wana interact juu watapatana na wachezaji wazuri wazuri, so pia wana mingle, wanajuana, wanatengeneza urafiki. So ni kitu ambayo tumeona itasaidia sana kukuza hiyo talanta, because kama saizi tukisema tunataka under 15 Harambee Star, so hapa ndio mascout wanakuja, macoaches wanakuja, tunaangalia ni watoto wale wazuri tunawachagua, hata watoke academies tofauti tofauti, wakuja washikane na warepresent nchi. Hiyo ndio kitu muhimu sana yenye imefanya tutengeneze hii, na hii ni mara yetu ya kwanza this year, so tuna plan also August tutaweka na December tutaweka, so every year tutakuwa na hiyo calendar. Yes.
Response imekuwaje?
Response imekuwa poa sana, imekuwa poa sana because saizi tumeregister 68 teams kutoka under 7, under 9, under 11, under 13, under 15. So next edition tuna plan hata kuongeza under 17, Mungu akitujalia. Yes.
Na hawa wachezaji mliwapataje? Mlitumia criteria gani kukusanya wachezaji 68 teams kuja hapa?
Criteria ni simple, ni tuko na academies na tunajuana. So since tunajua macoach, tunajuana, watu wanacheza ma friendlies. There are so many good academies, for example, Ligi Ndogo, Fazam, Dream Team, Aston Roma, Silver Eagles, Sakata Soka. We have so many, many, many good academies. And 68 is small. I think we can, tunaweza pata mpaka up to 500 academies. So everybody is doing his part ways. At least now sisi wote tunakutana once in a while. Watoto wanaona kukutana na kucheza na watu wengine ambayo at least wanapata challenge, because hauwezi jua kama wewe ni mzuri mpaka upatane na mtu ambaye ako level yako. So na so far tumeenjoy, tumeanza Friday, tumeanza Thursday, Saturday na leo ni, tumeanza Thursday, Friday na leo ni Saturday, na tumemaliza bila incident, tumemaliza bila injury, tuko sawa kabisa. Yes.
Maybe are there plans za kufungua ya mashindano yatoke nje ya Nairobi yaende katika kaunti zingine?
Yes, tunafikiria hii miaka tumefocus na Nairobi because academies mingi zile tunaweza sema serious in terms of facility na hizo vitu zingine ziko within Nairobi, but tunataka kuplan every year now tuende to host a different place, kama ni Mombasa, Nakuru, Kisumu. Tunataka at least ifike kona zote za Kenya, because najua Kenya tuko na a lot of talent. Ni vile tu sisi hatuja invest sana kwa local grassroots football. So na saizi naona at least watu wameamka, academies wamekuwa wengi, people are showing interest, so najua itakuwa mzuri sana.
Na mshindi anaenda na nini nyumbani?
So kwa hii tournament yetu tuko na trophy 20. So that means out of the 68 teams, maybe tournament zingine unaweza pata ni number one, maybe number two ndio wanapata kitu. Kwa hii tournament yetu tuko na trophy ya kupeana 20. So that means 20 out of the 68 teams are champions. So tuko na the main cup Whereby tulitengeneza pools, so number one na number two wanaenda, number one na number one wa each pool wanaenda wanapatana main cup, number two na number two wa each pool wanaenda wanapatana kitu tunaita Carling Cup. So number three na number three wanaenda wanacheza kitu inaitwa third place ambayo watapata medal. So and then we also have, tuko na individual awards. So tuko na top scorer, tuko na best goalkeeper na tuko na MVP, most valuable player. Na hizi ni zile Ballon d'Or wanaionaga kwa TV. So I'm sure watakuwa excited na nyinyi pia mtajionea. So that is it. So kuna kitu, kuna reason watoto sasa najua hata hiyo edition nyingine niko sure itakuwa ngumu kuchukua teams zitakuwa mingi sana. Yes.
Naam, shukran sana, all the best. Na taifa linataka watu kama wewe ambao wanapatia wachezaji hawa wachanga nafasi ya kuonyesha talanta zao. Naam, hivi sasa najiunga na ni mwanzilishi mwingine, na ukiangalia mashindano haya lazima yawe kwenye ile governing body ambayo ni shirikisho la soka nchini FKF. Kama sivyo mashindano haya hayawezi kufanyika. Utaanza na jina lako na utuelezee, je, mmeshirikiana na FKF kuandaa mashindano haya?
Asante sana. Kwa majina ni Hannington Kimathi, nikiwa mmoja wa wale ambao wameweza kuwa katika michuano ya watoto wachanga, tunajaribu kukuza talanta. Ni ukweli kwamba shirikisho la kandanda nchini ndilo linalosimamia mchuano wote wa mpira. Kwa hivyo tuliweza kuhakikisha kwamba tumeweza kufuatilia maagizo ambayo tulipewa nao, tukaweza kuzungumza nao na wakatupatia idhini ya kuweza kuandaa hii michuano ambayo tuko nayo siku ya leo. Na michuano hii kumbuka, imeweza kufanyika siku tatu. Tulianza pale juzi tukakuwa na michuano kadha wa kadha, tumecheza pia jana na sasa tunaweza kumalizia leo ambapo tunacheza fainali, na fainali hii tunacheza kwa vitengo kadhaa. Tuko na kitengo cha chini kabisa, hiki ni kile kitengo cha wale wa chini ya umri wa miaka 7. Tuko na kitengo ambacho kinafuatilia ni chini wale ambao wako chini ya umri wa miaka 9. Kitengo cha tatu ni wale ambao wako chini ya umri wa miaka 11 na kitengo kingine ni wale ambao wako chini ya umri wa miaka 13. Alafu kitengo cha mwisho kabisa ni wale ambao wako chini ya umri wa miaka 15. Tukisema kwamba michuano ama wale ambao wanaweza kujikuza katika ulimwengu wa kandanda unaanza saa hii ili kuweza kutengeneza. Ndio maana tumesema kwamba tukianza na wale wa chini tutaweza kuweza kutengeneza, tuweze kuwa na tumewapatia mahali ambapo wameweza kujipima, waweze kujua yale mazoezi ambayo wanafanya imeweza kuleta tofauti gani katika maisha yao, ama pia waweze kuangalia lengo zao zinaweza kutimika vipi. Na pia wakati ambapo wanaweza kushiriki katika michuano kama hizi, wanaweza kujua pale, pia kocha anaweza kuangalia kuelezea wachezaji vizuri, waweze kujua kama hii itakuwa ni njia ambayo wataweza kuchukua kuweza kufuatilia kwenda iwe kama ni kigezo chao cha maisha ama iwe ni kitu ambayo inaweza kuwasaidia kwa maisha kwenda mbele ama katika siku za usoni.
Ukiangalia katika michuano ya shule ya upili unapata wakati mwingi kuna ile age cheating na ni kitu ambacho katika mashindano haya viongozi wamejaribu kupigana nacho sana. Je, mmefanya nini kuhakikisha kwamba wachezaji ambao wako hapa umri wao hujazidi miaka 15?
Hilo ni swali kubwa sana. Kumbuka ile age cheating imekuwa ni janga kubwa katika nchi yetu, na pia tunaweza kusema kwamba wale ambao wanaweza kufanya, tumekuwa na shida ya age cheating ama wachezaji kucheza kwa umri ambayo si yao. Tunalaumu sana wale ambao wanaweza kuweka hizi talanta. Ukiangalia coach wetu, utoke upande wa coach, coach ndio anakuja pale anakupatia stakabadhi za mchezaji. Ukiangalia stakabadhi, wameweza kupewa stakabadhi zinaonyesha kwamba wako chini ya umri, lakini ukiangalia mtoto mwenyewe amepita umri. Kwa hivyo ile kitu ambacho tumejaribu kufanya, tuliweza kuwa na mikakati ya kufanya vetting kuhakikisha kwamba tunaangalia stakabadhi, na pia tumeweza kuendelea tukifuatilia kila wakati kuhakikisha kwamba katika kila mchuano hatujakuwa na hiyo shida, ili kwamba wale ambao wanacheza wako kwa hicho kiwango. Wakati tulifanya vetting tuliweza kuchukua picha, na hiyo picha ndio tumeweza kufuatilia mpaka wakati tutacheza fainali, kuhakikisha kwamba wale ambao waliweza kuwa vetted ndio wameweza kucheza mpaka fainali.
Naam, shukran sana. Na hivi sasa najiunga na mmoja wa mzazi ambaye amesema kwamba lazima mtoto wa kike kwanza pia apate nafasi ya kucheza. Mami, unaitwa nani?
Alina.
Unacheza position gani grau?
Striking.
Aha, imekuwaje tournament, imekuwaje so far?
Imekuwa poa.
Aha. Unatamani kuwa kama nani ukigrow up?
Kama Ronaldo.
Ah, kwa nini Ronaldo?
Juu mimi namwonanga anacheza vizuri.
Aya, na mbona si Messi? Ni Ronaldo peke yake?
Eh.
Ehe. Shule dadi anakusaidiaje kukuza talanta yako?
Vile ananilipianga ma tournaments. Na pia vile ananipelekanga ma tournaments ni watch. Na pia vile naendanga vile ananipeleka ni watch wakubwa ili ni learn.
Aha. Unatamani siku moja kuchezea Harambee Starlets? National team yetu ya Kenya ya mademu, unatamani kuchezea Harambee Starlets?
Eh.
Kwa nini?
Juu nataka.
Oh, juu nataka. All the best. Takuja kutafuta baada. Na tuungana na mzazi. Wajua wazazi wengi kwanza hawataki watoto wa kike wacheze soka. Maybe nini ilikumotivate ama jueni coach ndio maana ukamleta kwa football?
Actually mi nilicheza ball. That's why huyu nikaona huyu mtoto wangu akona ile passion ya ball, na pia bado mi ni coach. Mi bado ni coach wa Aston Roma Sports Academy, so ndio pia at least pia na groom huyu mtoto wangu acheze ball. Yeah.
Naam, shukrani sana. Kuna mtoto hapa najua nisipompa nafasi ya kuzungumza nitakuwa atanihukumu. Unaitwa nani baby?
Mansur.
Unachezea academy gani?
Azam.
Ehe. Ukikuwa mkubwa ucheze ball, unaweza penda kucheza kama nani?
Ronaldo.
Kwa nini Ronaldo?
Anachezanga poa.
Anachezanga poa? Wewe unacheza position gani? Wewe ni striker?
Winger.
Wewe ni winger? Aha. So hapa Kenya ni player yupi unatamani kuwa kama yeye? Olunga?
My brother.
Your brother? What's the name of your brother?
Abdira.
Anachezea timu gani?
Harambee Stars.
Anachezea Harambee Stars? Siku moja unatamani kuchezea Harambee Stars kama yeye?
Eh.
Aha. Ah, sawa sawa, shukrani, all the best. Na Makori, hao ni wachezaji chipukizi ambao wanatamani na ndoto yao kubwa ni siku moja wawakilishe timu zetu za taifa ambayo ni Harambee Starlets na pia Harambee Stars. Haya, funga kazi.
Kuntu kabisa hiyo Toto wa Rege umeipika na ukipakua mwenyewe live kutoka maeneo ya Ngara hapa jijini Nairobi. Asante sana. Nao Makinda siku moja pia wakuwe tegemeo katika timu ya taifa ya Kenya, Harambee Stars, Harambee Starlets, ndio ikuwe raha mstarehe. Tuweke gia sasa kuingia kwenye makala na